Unaweza ukanipa tofauti, niweze kujua umetoka hatua fulani umeenda hatua fulani kuliko.
Yaani tofauti tuseme iliyopo, hata ukiniangalia pia lensi ya mwili, sababu pamoja na kuwa na mama ili mdogo wangu anatengeneza lishe kama ya mtoto, maziwa, ananifidi, unaona hata wewe kwamba nina tofauti ukiniangalia kiuso. Sema hii tofauti ya mkono bado bado kutetemeka, lakini naona mimi naendelea vizuri, ila mimi nafikiri, ngoja niliseme hivi, jasho. Lakini nafikiri jasho ni kwa sababu ya dawa hizo za moto zinafurashi ugonjwa na kukojoa.
Mi nakufahamu kwa sababu aliyokuleta ni mtu ambaye namfahamu, na ulivyokuja nilikuona vizuri.
Ndio. Ila kakichwa nakasikia sikia kwa mbali.
Unakaa na mgonjwa maki kila siku unakuja na mwingine. Sasa sijui unakaa naye maki chini nikauliza maswali,
Huyu ni mke mwenza.
Mimi ni mke mwenzangu, haina shida.
Hamna shida, huyu ni mke mwenzangu, ni mdogo wangu kabisa.
mnakaa pamoja,
Yule binti ni
Hatukai pamoja, sema tu kwa sababu amesema anakuja huko ndo nikaja.
mnakaa mbali.
na yeye mwenyewe anaweza akahitaji labda huwezi kujua.
Nimekuja na binti yangu,
Binti yuko kule sebuleni.
lakini haina shida, kwa pamoja.
Na mdogo wake sasa nimeona akuone naye akusalimie umjue. Ni mtu wa familia kabisa.
Unaweza ukanipa labda kwa ufupi una asilimia ngapi ukifanya tathmini we mwenyewe ulipotoka na maisha uliokuwa nayo? Uliniambia uliishi na huu ugonjwa miaka mingapi? Kipimo chako hicho
Piga picha mama. Ila sasa sijui ina maana gani labda.
cha kwanza, si ulipiga picha?
Pale ulisema ni 50 tulikoishia 450. 50 chini ya 50 sasa sijajua.
Toa
Mtaalamu wangu tena ndio sijaja naye Dominic.
toa
Sema tu mimi najisikia nguvu. Ehe, kitu kingine. Nguvu wakati mwingine zinaisha.
Mimi nitakuuliza maswali machache tu, nitakuuliza maswali matatu tu kwa sababu
Naomba nguvu.
au dokta, nikuulize, nikwambie, labda nikupishe, najua kuna kitu unaweza ukawa eh, eh,
Mimi nilicho maana yangu so sinamfahamu Spati. Alipokuja na kaka yake alikuwa anasaidia kueleza kidogo, kuna maswali yeye anasaidia kuyafafanua.
eh, sawa,
Sasa nilikuwa kama mnaishi pamoja, ina maana si unajua mwenendo wake ili uweze kutoa ufafanuzi.
sawa.
Lengo lilikuwa hilo.
Nataka utafute kwenye kamera
Kwa hiyo mnakuwa na maswali matatu na naamini hayatakuchosha.
Ndio.
Swali la kwanza, hadi leo ni miaka mingapi kabla hujala dawa yetu ulikuwa unasumbuliwa na hili tatizo?
Miaka mingapi? Kwanza wakati natumia hizi na zile.
Wakati unatumia ARV
Ndio.
toka unatumia ARV,
ni miaka mingapi? Subiri.
si ndio?
Miaka mingapi au ni miezi?
No.
Yaani toka uanze dawa ule mbazi,
Yaani tokea ujulikane wewe ni positive.
toka umepima, si ndio? Au toka kuumwa
Kabla hujala dawa zangu mimi ni miaka mingapi?
Unajua wanafunzi wao waelewa, tunaelewa kwa shida. Kipindi kile ndinaka nilisikia
mwaka gani? Ulipisikia ilikuwa mwaka gani?
nilikuwa nimeshaota na vipele
2000, 90, 98
90 na ngapi nafikiri 98 maana nishaota vipele humu nywele zimeanza.
au 2000? Swala ni mwaka.
Mungu wa Israeli.
Swala ni mwaka.
Lakini kwenye 90
Nafikiri walwaizire kuno mjimu abeti akawali mkulu.
nanka nikora nanka
Yaani mi nataka kutoka hapo wakati nilipokuja Dar es Salaam hapa ilikuwa mwaka gani?
si 90 na
Nakumbuka pesa alikuwa alikuwa mdogo 99.
99. Sasa pale ni kama 2000.
Nikakaa kabisa, nikakaa kwa muda 2000 na kitu kujitambua.
Kama 2000. 2000 na kitu. Kama labda na moja na mbili. Yaani ana kumbukumbu.
Okay, sasa hilo tuliache. Twende swali hilo hilo upande wa pili. Tokea uanze kula dawa,
Ukipiga unaisave
Ndio.
au ukipiga naijisave yenyewe.
Nisave, najisave huko.
Naijisave yenyewe itakuwa tayari.
Hujabonyeza pale.
Nimebonyeza.
Haya.
Simeshapiga jamani. Au nipige sana.
Bonyeza. Kama unataka vitu mbili haya.
Anakuuliza sasa.
tokea uanze kutumia ARV mpaka kaka yako akasema bwana, hebu nikupeleke kwa Msigwa, kabla hujafika kwangu ni muda gani ulikuwa unakula ARV?
Ndio. Ndio. Muda mrefu.
Si ndio hiyo tulikuwa tunaitafuta kama ni 2001 labda.
Tuhisi labda kama 2003 labda kwa mfano.
Na tatu.
Ndio tuhisi.
Labda
Piga hesabu hapo inakuwa ngapi sasa hivi ni 2000.
2003 hapana. Nani yule 2003 au 2002 basi.
Kwa hiyo kuongeza si miaka karibu 10 na kitu.
2003 nani we bwana huo 2006. 2000 2000 kama na mbili na tatu tuseme.
Haya, tuchukulie 2003 hadi unaonana na mimi ni
14.
miaka 14.
Hata tukisema 15.
14, 11.
Haya, tufanye miaka 10 yote tuiondoe, tufanye 10.
Tena ishirini, hapana, sio miaka 10. 2003 na elfu ishirini na ngapi?
Sasa nyinyi mnabahatisha bahatisha, mniambie exact hasa ni lini.
Na kumi na.
Ndio maana nauliza, mnipi jibu.
Kwa hiyo ni 2000 na ngapi? Hii ni 2000 na ngapi?
Hii 2025.
25.
25. Kwa maana ya 80 na wewe na 24.
Ndio miaka 15, 15 au 20.
Miaka 10 na miaka 20 na
Tuchukulie miaka 20.
miaka 20.
Ya miaka 20. Ndani ya miaka 20 unatumia dawa hizo, ulibadilishiwa mara ngapi? Faida gani ulipata au madhara gani ulipata wakati unatumia hicho kipindi cha miaka 20?
Mara mbili. Mara mbili. Labda madhara haya ya kutetemeka. Naomba bana.
Wewe mama Rosa ushabadilishiwa.
Nilienda Bukoba.
Huu uko awamu ya ngapi?
Nilikuwa natumia ile ya asubuhi. Yaani tatizo la kuhamahama hilo. Nilikuwa natumia ya asubuhi na jioni, nilikuwa kumeza mara mbili. Sasa nilipoenda nesi aliyeni direct pale kunisaidia akasema, hii inakauka sana.
Ukabadilisha.
Hizi dawa si nzuri. Lakini hizi kumbuka tulipima mpaka maini mpaka nini. Nikatumia siku moja na mara moja.
Huyu ni kwamba hajabadilishiwa dawa, sema labda kubadilisha zile, lakini kutoka awamu ya kwanza kwenda ya pili hapana, bado yuko kwenye awamu ya kwanza, isipokuwa zile za kubadilisha, labda hizi zilikuwa 2 mara moja, 2 mara 2 au 2 mara moja, sana kunywa moja, si moja jioni ya usiku.
Si ndio nasema zina majina.
Lakini kusema ameshatoka kwenye awamu, siko awamu tatu, hapana, bado yuko kwenye awamu ya kwanza. Simempa.
Abombazi ugonjwa.
Sasa baada anakuuliza
Tunaendelea. Tunaendelea.
Haya, swali dogo mawili madogo, make sipati maelezo kutoka kwako ya kina, na sikulaumu kwa sababu ni wagonjwa wote wako hivyo. Wagonjwa watasema, lakini ukiwaomba
maelezo.
maelezo hakuna, na sio wewe peke yako.
Sasa shida najua kuandika. Uandiki ukasema kwamba utakuja kukumbushwa kwa namna fulani. Hiyo.
Mi nafikiri hata huku kutetemeka, ninavyomjua huyu waga yuko common, ila kutetemeka huku unaona kumeleta tatizo fulani, labda kuna vitu anavisahau, lakini waga yuko makini, namjua.
Shida nyingine vitu vingi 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 kichwani vina
Okay, tokea kaka yako akulete kwangu hadi leo ni muda gani?
miezi nafikiri miwili au haijafika vizuri.
Miezi mingapi?
Hivi yangu kazi mwezi wa pili.
Labda hivi nafikiri unasema minne, minne haijafika toka huyu.
Labda nikuulize kwa upande wa pili, hadi leo umeshatumia dozi mbili, moja?
Moja. Si ulisema nitarudia mara tatu au?
Dozi moja ni mwezi mmoja na wiki 2.
Sasa hapo tena umekuja.
Mimi nikasema au naweka kidogo. Au mwezi haujaisha.
Ukaona kama haijaisha.
Au sababu alisema mwezi mmoja na nusu.
Na dawa haijaisha.
Si ndio? Lakini sasa ile imeandikwa mafuta kijiko cha meza
Lakini toka uje hujafika miezi miwili.
bado.
Bado.
Kwa sababu ukiangalia na hivyo vipimo, dokta, ukiangalia vipimo, ulipima kile cha kwanza, cha pili tulichopiga na Domi, ndio ukasema nirudi baada ya wiki, sikurudi.
Sababu nakumbuka tulikutana akasema Mama Dota anakuja. Sema wewe ulikuwa kikao, alafu kikaja kikao.
Ndo nikarudi nikakuta kipimo kimefanyaje? Hakipo. Kumbuka sasa. Sasa ndo nimekuta kweli.
Ndio tunaenda kama mwezi mmoja na nusu.
Kwa sababu zile chupa hizi nyingine ndo nimeianza, nyingine bado. Alafu ile nyingine ile ya uji imebaki kama ni nusu kidogo, ambayo inaelekea kuteremka kidogo. Hii nyingine ndo imeisha.
Au atakuwa anapunguza.
Zimeandikwa pale maelezo, unafuta kile kijiko cha meza, si ndio? Au unaweka kidogo.
Nafikiri labda kwenye kupunguza, inaweza kama anaweka kidogo.
Okay, swali langu nashindwa kuendelea kuuliza maswali maana sipati majibu ninayo hata ninayofikiria, lakini ninachoweza kusema dozi moja ni mwezi mmoja na wiki mbili. Ukifanya tathmini, swali langu la mwisho, mwezi mmoja na wiki mbili na miaka 20, ukiweka kwenye mizani, nini unapata kama picha hivi au faida? Kama ndugu yako wa karibu akikutazama, anaweza kwa kuona yule wa miaka 20 na wa mwezi mmoja na wiki mbili. Ndio swali langu la mwisho, ili nikwambie tulikofika.
Kuna mabadiliko makubwa dokta.
Mabadiliko makubwa.
Hata wewe nilipokuja kuniona pale.
Yaani alivyokuwa amekuja
Mimi mwanzoni kwanza sijaja hapa na nimekuja hapa nimeshaanza kufidiwa. Hata wewe umesema nimeletewa mtu amekwisha. Amekwisha. Ila sasa udhaifu kidogo hapo kwenye hiyo kama kuna kitu.
Sasa tusipoteze wakati. Tumemaliza ugonjwa kwa mujibu wa kipimo cha leo, sio positive tena.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nakupa miezi mitatu. Mimi na wewe tutaonana kwa muda wa miezi mitatu. Umekula ARV, imekuletea shida hizo na zinginezo. Nilimwambia kaka yako, simshauri mtu kutumia ARV au kuacha kutumia ARV, ni nyie wenyewe. Sawa, mimi nilichokifanya ni kuondolea hizo shida ulizokuwa nazo na kupondekana uwe mtu sasa. Sasa umeshakuwa mtu. Utatumia maarifa yako kutumia kilichokutesa au kuwa huru. Hiyo sasa ni juu yako. Kwangu imebakia moja. Utatumia dawa mara moja kwa muda wa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu tukutane. Tukishakutana tukipata mstari mmoja kama wa leo, mimi na wewe tumeagana.
Ndio.
Lakini mengine yote nadhani nilikwambia siku ile, haya yote yamesababishwa na dawa ulizokuwa unakula. Sasa una uhuru wako, una hiari yako. Mimi nimekuweka sawa na nimeuondoa tatizo.
Endelea kuacha.
Kwa hiyo kamwambia kaka yako aliyokuleta, Msigwa amemaliza kazi uliompa. Kwa hiyo sasa tunakuweka kwenye muda wa maangalizi. Kwa hiyo ninakuangalia kwa muda wa miezi mitatu. Kwa muda wa miezi mitatu lazima utumie mara tatu asubuhi tu, saa 1, saa 2, saa 3.
Usiku hapana.
kufuatana na hiki kipimo.
Yaani nyingi saa hizo.
Okay.
Yaani sioni sababu ya kutumia nguvu wakati hakuna ugonjwa.
Ndio.
Kwa hiyo kuhusu haya mambo mengine ni ya nyie na familia yenu, mimi sihusiki.
Na ile ya limau usiweke.
Weka ni vizuri.
Kwa hizo anaweka kama kawaida, lakini ni asubuhi.
Yaani ni utumiaji wa mtu.
Ni asubuhi. Ni asubuhi tu. Saa 1, saa 12 maji. Saa 1 cha minti. Saa 2 4A9. Saa 3 4A5. 4A5 weka kijiko cha limao mpaka kesho asubuhi.
Maji usiache saa 12 asubuhi, saa 12 jioni. Sawa?
Asante sana.
Jamani, kila la heri.
Naomba hiyo.
Hmm?